Takribani miezi miwili iliyopita, serikali kupitia Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi ilitangaza bei elekezi ya mbolea kwa maeneo mbalimbali nchini, lengo likiwa ni kumsaidia mkulima ili aweze kumudu kununua mbolea hiyo.
Sasa wewe leo hii mkulima wetu amekuja hapa kununua mbolea, tumemuuzia 56,000 ikiwa ni tofauti na bei elekezi ambayo ni 53,000.
Lakini hata hivyo, operesheni maalumu inayofanywa na mamlaka ya mbolea nchini kwa nchi nzima imebainika kutofuatwa kwa bei hizo elekezi.
Tupo katika operation endelevu ya kuhakikisha ya kwamba bei elekezi inatekelezwa Tanzania nzima. Leo hii tupo mkoa wa Mbeya. Kitu tulichokibaini ni kwamba tumemwekea mtego wakala mmoja anaitwa Bwana Mbogolo, na tumegundua kwamba anauza bei ambayo sio bei elekezi. Mfuko wa kilo 50 anauza shilingi 56,000 tofauti na bei elekezi ambayo ni 53,000.
Baadhi ya wafanyabiashara wamekamatwa kwa kukiuka bei hiyo elekezi na kukubali kulipa faini na kisha kuahidi kufuata bei elekezi.
Nina makosa basi, hatujaelimishwa kiundani kwa sababu sisi tumesikia tangazo ambalo limetangazwa. Hayo hatujaelimishwa sisi, tungekuwa na sababu ya kuuza bei ya juu, makampuni wangekuwa na bei ya chini.
Suli Mwangwale ni katibu wa umoja wa wafanyabiashara wa mbolea wilayani Mbeya, na yeye amewaomba wafanyabiashara wenzake kufuata maelekezo ya serikali.
Naomba wale wafanyabiashara wote wa pembejeo wilaya ya Mbeya, mimi kama katibu wenu, hakikisheni munauza mbolea bei elekezi iliyotolewa na Waziri wa Kilimo na Mifugo, Uvuvi, Tizeba. Naomba mfuate bei hizo. Kuna mwenzetu hapa Mbalizi amekamatwa, ametekeleza, amewajibika kulipa faini ya shilingi milioni 1.
Kwa upande wao, baadhi ya wakulima hapa wilayani Mbeya wamesema kuwa ni lazima mawakala wa pembejeo za kilimo wakaheshimu sheria za nchi.
Mawakala mimi nafikiri wao kama wataka wafanye biashara kwa vizuri, wafate bei zinazoelekezwa, kwa sababu zimekuwa zimetathminiwa vizuri, wao wazifuate.
Kubwa ya biashara hii ya mbolea ni elimu kufika kwa wafanyabiashara, lakini pia kwa wakulima ambao wanajua kwamba serikali imetoa bei elekezi. Kutoka katika eneo hili la Mbalizi mkoani Mbeya, mimi ni Hosea wa TBC.